Haya, karibu sana mtazamaji kwa mara nyingine tena. Leo tunapata nafasi ya kufurahi kwa mara nyingine katika moja ya tamthilia bora sana. Baada ya kuitazama hii tamthilia, basi nilijikuta nikitabasamu tu, na kwa kawaida ninapopata tamthilia bora basi huwa nachagua kuwaletea moja kwa moja, lakini pia huwa napendaga sana kuwa tofauti, kuwaletea vitu ambavyo wengi wenu mnakuwa hamjaviona bado. Najua mnatazama tamthilia mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, lakini mimi huwa napenda kuwa pekee kidogo, nihakikishe kwamba nikija basi nakuja na kitu ambacho wewe binafsi unakuwa bado labda hujakiona, ili kusudi upate nafasi ya kufuatilia kwa umakini zaidi, lakini pia upende unachokiona. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, hilo ndio jina langu. Ikiwa basi unifahamu kabisa, basi leo umepata kunijua. Michael Lukindo, Mr. Informer. Unaweza kunipata pia katika channel ya YouTube ambayo ina jina hilo hilo, Michael Lukindo, Mr. Informer. Basi hii ni channel yangu namba 2 ama namba 3 kwa sababu ninazo zaidi ya moja, hii ikiwemo. Na kwa kawaida kama ninavyokuwaga natangaza kila wakati, YouTube ni fursa, YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto, haina ubaguzi. Basi hata huku unaweza kuona nimefanya mambo na tunaendelea kufanikiwa, burudani inaendelea, na wewe unapata kufurahi na bado tunaendelea tu kwenda mbali kabisa. Hata wewe unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0658 270 937 au 0754 270 937, ambapo basi unaweza kununua YouTube channel ya biashara na ukaanzisha mwendo kuanzia hapo. Karibu sana mtazamaji, tuanzie hapa. Basi vituko vinaanzia hapa ambapo pana binti ambaye amejikuta ameingia katika vyoo vya wanaume. Yeye akadhani kwamba kijana huyu ndio ameingia katika choo cha wanawake.
挣钱是我头脑的个体
Lakini story inaanzia hapa. Kijana anaeleza jinsi alivyozaliwa.
挣钱
Anasema yeye amelelewa katika familia ambapo mama yake amekuwa ni mtu ambaye anapenda biashara na kijana amerithi kutoka kwa mamaye.
传了我妈的基感兴趣，财经新闻，天能发
Anasema basi amejifunza mambo mbalimbali kuhusu uchumi tangu alipokuwa mtoto mdogo.
呢 有一是12岁的时
Anasema moja kati ya pigo kubwa katika maisha yake ambalo limemkumba ni pale alipowahi kumpoteza mama yake mzazi.
候，而二是18岁时我认识了，
Lakini basi baada ya hapo akapata kukutana na mpenzi wake kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 18. Anasema huyu ndio ananipa amani zaidi. Unaweza kuona jinsi ambavyo wanapendana.
也是为我安排好未来的女。
Anasema huyu ndio mwanamke ambaye amekuwa akinifanya mimi nikijiona kwamba anajua na kuelekea. Basi hii ilikuwa ni siku maalumu ambapo basi wanafunzi wa chuo hiki walikuwa wana graduate,
不仅标志着一个阶段的结束，同
na basi wakasema ya kwamba swala la graduation si tu kwamba linahusiana na kuwapongeza vijana tu, wako watu wengine ambao basi mtaachwa hapa, lakini na nyie pia mtapata siku yenu, mtagraduate kama hawa, na nyie mna safari yenu.
一个新开学校从
Mnatakiwa tu kukumbuka ya kwamba katika vichwa vyenu juu kuna jua, lakini pia kuna mwezi, lakini kuna nyota pia.
的头顶上光，人心点。
Huyo alikuwa ni mkuu wa chuo kile.
感谢校长的精彩致辞。那么，
Haya basi akatangaza pale kwamba anaalikwa kijana Zeng Qian ili aje kutoa speech yake.
代表郑。
Kijana Zeng Qian ambaye mara ya kwanza kabisa picha inafungua tulimuona akiwa katika choo na binti moja akiwa analeta mieyusho kidogo, ndiye huyo ambaye leo ana graduate hapa.
这里呢，仅代表18届的
Sema jamani, niko hapa na niko hapa kwa niaba yenu wote nikisema machache.
教育我们的老师，
Kwanza nataka niwashukuru walimu wangu sana na natakia heri kila mwanafunzi aliyeko hapa.
也祝愿各位同学大学里
Hakika tulikotoka wote ni mbali na tunaelekea kutimiza ndoto zetu katika jamii yetu.
追梦。
Sasa kumbe wana walikuwa wamemwandalia surprise. Kijana akashangaa, skrini nzima, kila kitu kimekaa kimya. Yakaanza kutokea maandishi fulani kwenye skrini ya pale chuoni, maandishi ambayo yalikuwa yanaashiria ya kwamba hii ni bonge la surprise. Basi maneno yalisema pale ubaoni, je, uko tayari? Lakini cha ajabu basi kikatokea kibonzo fulani ambapo kilianza kudance mziki pale. Watu wote walikuwa wako hapo wakishangaa ya kwamba kibonzo hiki kinajaribu kufanya kitu gani.
Basi kibonzo hiki kilikuwa kinaonesha vituko na watu wazima wote walikuwa pale, wakuu wa chuo na walimu mbalimbali. Sasa kijana huyu Zeng Qian akawa anashangaa, hii nini tena? Sasa unaweza kuona yeye mwenyewe haelewi. Na basi kutokana na vituko vya kibonzo hiki, hakika watu wengi walifurahi. Ilikuwa ni kama comedy vile. Unaweza kuona ni jukwaani. Baada ya pale basi kibonzo kikatoa kofia ile usoni. Lakini kumbe basi alikuwa ni mpenzi wake.
小钳子，
Akamwambia, sasa mpenzi wangu Zeng Qian
向我求婚吧！
amekuja na pete, anasema nichumbie. Mwambia bwana acha bana, wewe hapa mbele za watu. Mwambia wewe nichumbie, we. Acha kushangaa shangaa.
振乾加油！
Basi watu wote wakaanza kushadadia. Chumbie, mchumbie, mchumbie, mchumbie. Basi unaambiwa ilikuwa ni hatari. Kila mtu alikuwa anashangilia ili mradi kijana afanye kweli.
到底
Akasimama pale akasema, sijui ni muahidi nini huyu.
算了算了，过去再说。
Haya. Lakini hamna namna, akashuka chini, piga goti pale. Alikuwa yuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba anafanya kile mpenzi wake alikuwa anataka.
你愿意嫁给我吗？
Je, uko tayari mimi kuwa mumeo?
我愿意。
Basi unaweza kuona ilikuwa ni siku ya kipekee. Wanafunzi walifurahi sana. Ni utamaduni wa wenzetu kule kwa wenzetu wa China kwamba basi unapomaliza chuo kikuu, basi siku ile kama ulikuwa na mpenzi wako, kabla hujaingia kitaani na ukaanza kufanikiwa, basi yule mpenzi wako itabidi umchumbie. Mambo mazuri yalianzia hapo.
我这辈子最大
Binti anamwambia, unajua mimi kitu ambacho nilikuwa natamani sana, nilikuwa natamani niwe karibu na wewe.
等级。
Kwanza nilikuwa napenda kukaa karibu na kaka yangu, lakini sasa hivi wewe ndio kila kitu kwangu.
你怎么不说话呀？
Hasa mbona uko kimya namna hiyo?
你不是一直黏着我？
Hivyo mbona unakuwa namna hiyo?
那不一样，
Akasema, mbona tu ghafla naona kama vile umenibadilikia.
我想你是我的人了，
Mi sipendi ukiwa hivyo.
远一点。
我是觉得，
Anamwambia niko hivyo nikoje? Kwani mbona mimi sikuelewi? Wewe unamaanisha nini?
你什么意思啊？
哦，我的意思是，等2年后我什么都有的时
Wewe unajua kabisa mimi niko busy na mambo mengi. Alafu kwanza wewe ulikuwa unataka mimi nikuchumbie. Unataka mimi nikuchumbie wakati unajua kabisa yani bado mimi kuna vitu sijakamilisha. Sasa binti akakasirika.
候。耗子找我呢，你先回寝室吧，等我忙完了再打。
Kuna simu hapa moja hivi muhimu sana, ngoja nikimbie mara moja, alafu tutapata muda wa kuonana siku nyingine.
恭喜恭喜恭喜准新娘！
Lakini binti alipoenda kwa washikaji zake, basi akapongezwa kutokana na kwamba amechumbiwa. Ni jambo ambalo alikuwa analitamani sana.
西西，
Hasa wanamuuliza Shishia, shida nini?
你不是不高兴啊？
Mbona tu ghafla tena unaonekana kama hauna furaha?
别提了，郑年说他答应我
Hata msiniongeleshe mimi. Wewe ulikuwa unataka mimi niwe na furaha kivipi yani?
不会吧？
Akasema, mbona ghafla tu umebadilika tena mwenzetu, kuna nini?
分手记。
这个郑乾他是不是有什么别的想法啦？
Sasa wakawa wanaanza kuwa na wasiwasi, au usikute huyu mpenzi wako ana mwanaume mwingine.
郑年说他现在
Sasa palikuwa na mgahawa fulani, mahala fulani hapo mtaani.
让我等怪了，
Huu mgahawa ulikuwa ukifanya vizuri sana kwenye upande wa biashara.
冲突啊！
Basi Zeng Qian alikuwa anatakaga sana kufanya biashara kama alivyotusimulia tangu akiwa mtoto. Amerithi kupenda biashara kutoka kwa mama yake.
答应我。
Alienda akawaga anaiba ujuzi pale, anachukua notes. Sasa tunamuona Shia akiwa na washikaji zake. Kidogo kuna kama ka ujumbe hivi. Sema wewe sio boyfriend wangu, ni baba. Binti akachomoka kwenda pembeni. Lakini hawa wana ambao walikuwa wakiuzauza hapa wakashtukia kuna kijana ambaye amekuwa akichukua notes muda mrefu. Basi mwamba akawashtua wafanya biashara wenzie. Oya, angalia yule jamaa anaangalia huko afu anaandika. He, dogo akaona okay, wameshanishtukia. Haraka sana ikabidi achomoke pale kijifanya anasikiliza mziki. Tunarudi kwa Shia.
小公举，
Jamani, tuko watatu hapa.
同志们，竖起，我有大事情要宣布。
Haya, sikilizeni. Nina jambo kubwa nataka niwaambie.
你说，
Haya, endelea.
让郑乾和我爸见面，
Ninapanga kumfanya Zechian akutane na baba yangu Akaanza kuwasimulia.
东南酒店。
Amezungumza na baba yake ya kwamba saa 9 ya mchana siku ya Ijumaa watakuwa na appointment.
到时候你千 万
Yeye na baba yake wamepanga waende wakapata kikombe cha kahawa ili amkutanishe na mchumba wake.
能答应吗？
我还没告，
Unadhani kwamba Zechen atakubali? Sema yeye ndio.
挣钱能答应？
Sasa hata kama Zechen akikubali, baba yako atakubali kweli? Shia Shia akaanza kupata wasiwasi.
我有点相信我，
Akasema mimi ninachojua faida alionayo moja Zechen ni kwamba mimi namuamini sana. Kwa hiyo hata baba yangu pia anaweza akampokea.
这有什么仓促的呀？
Wenzake akamwambia lakini hiyo hatari hiyo.
这个熟饭
Hapana, acha nifanye chochote kinachowezekana. Na sasa nimemweka kwenye kiganja. Zechen achomoki.
没有，
Sasa isipokuwa hivyo, itakuwaje?
哪没有？你刚刚都说有，你跟我讲讲怎么
真的没有。
Sasa walitaka wajue zaidi jinsi ambavyo hawa wawili mapenzi yao yalivyoanza na mambo mengine. Zechen anashachukua notisi zake, anapita zake sasa mitaa mitaa, anakunja ile kona namna hii. Bwana we, kumbe wale jamaa wanamfuatilia.
拿来，
Hebu lete.
你这上面记的是
Kwa hiyo wewe unaandika kila kitu. Yaani hata mimi nikifanya kitu pale wewe unaandika.
摊上是偷师去了。
Unatuibia ujuzi sisi hapa, sisi tunajipinda.
这关键是你的。
Umeangusha hela baba. Jamaa anaangalia hivi. Zechen akapita hivi. Mbio. Hatari. Basi acha watimke naye. Aisee, ilikuwa ni hatari. Dogo anakimbia. Sasa angalia. Wakati wale washikaji zake na Shia Shia wakiwa uko bwenini, wakashangaa, wanaitwa na mwenza, hebu angalia kuna video hapa. Hebu muangalie uso, sio Zechen huyo. Sasa jamaa anamwambia wewe simama wewe dogo, simama nakwambia. Basi unaambiwa Zechen yuko mbio. Yuko mbio kweli kweli. Basi jamaa wakakasirika kweli. Hawakufanikiwa kumnasa. Aisee, ametutoroka bana. Lakini alikuwa amemwahi, alikuwa ni demu wake Shia Shia.
为什么遇到危险的时候，
Hivi Shia Shia, inakuwaga vipi kila mara unanipata tu kirahisi wakati ninapokuwa kwenye matatizo? Unaniangaliaga nini? Unanifuatilia kwa njia gani?
其实是我在你心里面安装了 GPS 外，
Kama hujui sasa nimeweka GPS ya hatari, yaani kila mahali kwenye mwili wako, hadi kwenye moyo wako, popote ukienda mimi najua. Huyu Shia Shia anapenda masiara. Alafu babake ni tajiri balaa. Kwanza angalia gari ambayo mtoto wa kike anaendesha.
是不是应该？
Mwambie leo nimekuokoa. Ehe, sasa itabidi ufanye kile ulichoniahidi.
臭豆腐没关系，答应是。
Kama basi haina shida, hakutakuwa na mambo ya gharama, fresh. Binti akakasirika. We, alikanyaga mafuta hadi mwisho. Gari inakimbia kama inapaa. Basi angalia jamaa jinsi ambavyo wanaogopa hapo pembeni.
慢点，行行，慢慢慢慢。
Tafadhali Shia Shia, hebu punguza mwendo kidogo basi. Punguza mwendo kidogo. Binti akasimamisha gari.
你要创业，我不拦你。
Mimi siwezi kukuzuia kuanzisha biashara.
后悔啊！你就不能做？
Lakini sasa kwa sijui kwa nini unalazimisha, unataka kuuza hivyo vitu ambavyo unataka. Yaani kwa nini biashara kama hiyo?
重要的呢是这个商机，可能
Mimi ninachojua kweli nina ndoto ya kuwa na biashara kubwa, lakini si lazima nianzie pahala fulani.
都不愿意去做。我的机会啊。
Labda hii ndio nafasi yangu, fursa pekee nilionayo kwa sasa.
你觉得我爸有可能会接受一个
Hivyo unafikiria babangu mimi atakubali tu kirahisi rahisi mkwe wake afanye biashara kama ambao unafikiria? Mimi nafikiri ataweza tu. Maana yeye si mfanya biashara.
特别。
Mimi pia ni mfanya biashara, na wafanya biashara huwa wanathamini biashara za watu wengine.
不同意呢？
Sasa asipokubali,
你分手怎么办？
wewe unataka baadaye mambo yaje kuwa mabaya hapa tuachane. Binti anampenda huyu jamaa.
下车！
Hebu shuka.
我真后悔。
Nimesema shuka, shuka haraka.
新鲜，这
Sasa mbona hapa tuko katikati ya safari jamani, Shia Shia, mimi sina hata nauli.
下车，
Shuka. Na shuka.
慢点开啊。
Haya basi haina shida, kwa heri. Jamaa alikuwa mnyonge. Ambiwa ashuke. Angalia. Basi huyu ni mshikaji wake ambaye wakogo pamoja. Sasa anapendaga sana jamaa huyu kucheza game. Anafika pale jamaa amkuta mshikaji wake anacheza game. Anambia wewe tangu asubuhi unacheza game hapa.
打游戏呢？
Akasema yeye ndio. Na pia naangalia na watu wengine wanachezaje online. Sasa akashangaa mshikaji wake mbona yuko hivyo. Akamwambia mbona vipi? Uso umekushuka hivyo.
陈星他
Akasema unajua Chengxin, yani Shia Shia sasa.
想处的是
Leo amefanya kitu sijakipenda. Kitu gani?
想什么呢你？
We naye sasa unaanza kuniuliza mambo mengi, nikuelezee kwa taratibu taratibu.
没劲。
哎，我刚看你给我发微信，说让我帮你找个外快啊。
Nimekuona kwenye WeChat leo ukijaribu kutafuta
光给我找了份工作。
工作。
kazi.
我不是辅修过2年摄影吗？
Unajua mimi mshikaji wangu, mimi nimebobea kwenye mambo ya upigaji picha. Kwa hiyo nimejitolea sana na nataka vyovyote itakavyowezekana nikipata nafasi kama hiyo niitumie.
你那个奖学金证明拿来用，
干嘛？
充充门面啊！
你傻呀！我的奖学金证明上写的是我的名字，而且我写的是文化产业
Unawezekana basi pengine unaweza ukaja ukafanikiwa kirahisi tu, kwa sababu hata hivyo unaona katika sehemu yetu, nchi yetu hii, watu wanaofanya kazi kama yako ni
贸部 产
我肯定要 P。
wachache. Unajua mimi sio kama wewe mwanangu. Wewe waga unasemaga utafanya vitu afu ufanye.
这么优秀，
Lakini mimi nimedhamiria lazima nitoke baba.
发挥智慧。
Mwambia lakini pia una kipawa mzee, uko vizuri sana.
嗯，那倒也是。
Nafikiri unachosema ni ukweli, na mimi huwa naweka kila kitu kwa umuhimu, sichukulii fursa, sichukulii poa. Basi akawa anapanda juu kule juu katika deka lile wanaita deka.
你最后被哥
Mwanangu, vipi ile biashara yako ambayo ulisema utafuatilia mambo yale ya kutengeneza tofu?
你们家
Zinaitwa tofu, sijui ni vitu gani vya kichakula vya Kichina hivyo.
一定还不好，去岂不是很委？
Sasa hapa mtu na mshikaji wake wanapiga story.
委屈啊，他想留在大。
Wakati wanapiga story akasema, wakaanza kumuongelea huyo, anamuongelea boyfriend wake.
再说了，也没什么
Sema unajua mimi nina vitu vingi ambavyo navitamani kuja kuviona.
婚，生个。
Natamani nije kuzaa, nije kuolewa, niishi maisha yangu tena nikiwa na furaha.
我看
Mimi lakini unawaza mambo mengi makubwa.
光给吃定了。
哎呀，哪有？
Sema hamna, hata si mambo makubwa.
哎，但是我们家晨光不是本地人，想要立足吧还很困难，
Huu ni wakati wangu mimi wa kujitahidi sasa hivi kupanga ratiba za maisha yangu ili siku moja na mimi nije kufanikiwa.
肯定早
有个户口有什么用？
Hivi na wewe nakuangia akilini kweli?
这个口号，
Maana yake wakati mwingine unanielezea vitu ambavyo hata wewe ungekuwa mimi ndo nakwambia
让他干。
已经够好的了。
usingeamini. Bwana wewe na yeye acha ukorofi wako basi.
嗯，
Haya basi nimekuelewa. Hata hivyo waga napenda sana stori zako.
哦，我跟你讲，
Sasa hivi mwenzako anataka kujiunga katika vikundi ambavyo vina mchango katika jamii, kutunza mazingira na vitu kama hivyo.
大有位置。
Unajua anataka kuja baadaye kuingia katika kiwanda cha burudani, lakini naanzia katika kiwanda kile ambacho kinahusiana na watu kujitolea katika mambo ya kijamii.
你长
Ah, nakupongeza sana rafiki yangu. Haya tuone mpaka mwisho utakuja kuwa nani.
698、690、
Lakini baada basi ya kijana Zeng Chen alipoanza kufanya biashara yake, japo alianza taratibu, amefanikiwa leo kutengeneza pesa si haba kama 50,000 hivi.
1 704 7攒够了。
Basi girlfriend wake waga anamfurahia sana. Walianza kufurahia pamoja. Sema unajua miaka 4 imepita na maisha yalikuwa si rahisi hata kidogo, mambo yalikuwa magumu.
张小钱，你还记得你答应我的事情？
Sasa Zeng Qian, hivi unakumbuka ulichoniahidi?
你说什么？
Haijalishi kitu gani utakachosema. Mimi nilikuahidi nini kwanza? Ulisema saa 9 mchana Donglan Hotel, ile appointment hotelini.
去酒店干嘛？
Kwa nini tunaenda hotelini?
口姑爷也得见
Wewe unakwenda kukutana na baba mkwe wako.
你要让我去见你爸？
Unataka mimi niende nikamwone baba yako?
点啊，穿精神。
Ndio hivyo, uvae upendeze, uhakikishe uko tayari. Mwamba amini anachosikia. Ilikuwa kama masahara vile.
你俩神速啊，
Mwanangu, mahusiano yako sasa yanaenda vizuri.
还能
Yaani ghafla tu tayari sasa hivi unapelekwa kwa baba mkwe. Sasa ameshajiandaa, ndio hiyo Ijumaa sasa.
陈姐，
Hamna mwanangu. Hey, Chengxin, unajua nisipoenda atakasirika. Mimi nataka tu ajisikie tu yuko sawa.
懂了，不敢去了。
Wewe kama unaogopa kwenda sema bwana.
这个可是哥们儿攒了一学期的生活费。
Mwanangu, hey, yani mimi nimetunza hela zangu, sijazitumia pocket money zangu miaka 2 niko chuo. Paka nikashona hii suti ni ya gharama eti. Na kuazima hivyo. Basi Zeng Chen akaingia kwenye pikipiki. Huyo anaelekea sasa kwa baba mkwe. Sasa kuna bonge nyanya moja anaitwa Mo Shao Bao Bao. Huyu basi jamaa alikuwa anatoka kununua tofu yake, kama nilivyosema ni chakula cha Kichina hicho.
想想，
Tofu mara nyingi inakuwa fermented, inachachushwa. Kwa hiyo inanuka hivi, ukifungua hivi huwa inanuka kwelikweli. Sasa yuko mbio namna hii. Jamaa huyo Shao Bao Bao akaogopa kugongwa. Lakini pakatokea ajali fulani kwa namna hiyo. Maana yake Shao Bao Bao akanusurika kugongwa na Zeng Chen.
同学，你没事？你赔我女朋友！
Hasa amemind kweli kweli. Shao Bao Bao alikuwa anaenda kumpelekea demu wake. Mwambie wewe mshenzi, demu wangu alikuwa ananisubiri muda wote ndo nimetoka kumnunulia. Hebu angalia kitu ilikuwa imechachushwa iko sawa kabisa. Na ndo alikuwa anampelekea ikiwa hivyo hivyo kabla haijamwagika, wao ameshaimwaga sasa.
你确定你
Sasa angalia na suti nayo imeshamwagiwa ile tofu.
还？一定双倍还，但我就
Mwanangu sikia nikwambie.
Kuna jambo la haraka sana bidi niwahi.
2栋10，
Natakiwa niende room namba 108 katika hoteli wanaita Donglan Hotel.
来不及了。
Niwahi haraka sana, girlfriend wangu Zeng Qian ananisubiria sana. Basi akachomoka pale haraka. Wai pale akachukua pikipiki yake. Huyo anatoroka, akamwambia mwanangu, basi tutaonana. Wewe acha unanikimbia wewe, unanikimbia. Huyu Mosha babao huyu Bonge Nyanya ni mshikaji ambaye walisoma pia chuo kimoja. Kwa hiyo anamjua Zeng Qian. Basi kumbuka walikuwa kuna appointment wamepanga saa 9 alasiri. Lakini Zeng Qian baada ya kuwa katika safari yake ile akiwa anapita njiani anakutana na ajali. Kuna mtu mmoja ambaye inasemekana kwamba basi alikuwa amepatwa na ajali, na ukiona basi alivyokuwa amelala pale chini yaonesha mtu huyo alikuwa hayuko sawa.
别扶，小心！
Basi haraka sana Zeng Qian alisimama barabarani ili kusudi aweze kutafuta angalau taksi, yule mtu pale aweze kuwaishwa katika huduma ya afya. Unaweza kuona basi kijana alikuwa ni kijana wa kipekee sana, kijana wa kitofauti sana. Basi kasimamishwa gari moja. Je, unafikiri ataweza kufanikiwa ama itakuwaje? Basi kutane katika episode inayofuata mtazamaji. Kumbuka ya kwamba burudani lazima iendelee. Mimi nakukaribisha sana tuweze kuendelea kupata burudani katika episode inayofuata. Nataka nikuambie mimi naitwa Michael Okindo, Mr. Informer. Zingatia, hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Ikiwa nao unahitaji YouTube channel bora kali ambapo basi na wewe utaweza kufanya mambo yako, vitu vyako vitakwendea vizuri, mipango yako itakuwa itafanikiwa. Karibu sana tuweze kwenda sambamba ili burudani sio inakupita. Wewe pia utakuwa unaweka movie zako, mimi sijui, lakini ikiwa unahitaji vyote hivyo ni wasiliana na mimi tu moja kwa moja. Tupate ujumbe kutoka studio.